Yeah, once again my people, hii hapa ni BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa na moja kwa moja na kupeleka mpaka mitaa ya Konde Gang, na hapa tunakutana na msanii Harmonize ambaye kwa siku jana bwana alichafua hali ya hewa kupitia zile ngoma zake ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. It's all about tena, lakini pia Hawaniwezi, bila kusahau ya X, moja kati ya ngoma kali kabisa ambazo zinashambuliwa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii kwa kule upande wa YouTube. Watu ni kama vile waelewe kupitia hizi joint za msanii Harmonize. Sasa ukiachilia mbali kasi, lakini pia mashabiki kuzisikiliza kwa kasi sana, lakini hizi ngoma bwana ni kama vile zimekuwa tishio kwa ngoma msanii Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu ambao wanashikilia zile namba za juu kupitia mtandao wetu. Since day one ngoma imeweza kuachiwa ya msanii Harmonize tena ya X, lakini pia Hawaniwezi. At the same bwana kupitia mtandao wa YouTube Hawaniwezi ina trending iko namba 7 on trending. Lakini pia When Come kupitia DX iko namba 4 on trending. Sasa tunafahamu kuhusiana na ugumu ambao msanii Diamond Platnumz ulikuwepo pale, yani wasanii wengine kuja kumtoa kupitia trending ilikuwa ni ngumu sana, mpaka Zuchu kuja kuachia Hani na kufanikiwa kumtoa kwenye namba 1 on trending. Sasa kwa hii kasi ya msanii Harmonize inaonyesha ni kwa namna moja ama nyingine, tutakuja kuhesabu mengine time jinsi inavyozidi kusonga. Yani tutamwona Harmonize jinsi ambavyo atawashusha Zuchu na msanii Diamond Platnumz kupitia zile namba za juu, sio unanielewa? Yes, lakini tunafahamu namba 3 on trending ni ya Alikiba, lakini namba 4 ni ya Harmonize ya X, na anamsogelea kwa ukaribu zaidi, means kwamba muda wote ule Harmonize ataikamatia ile namba 3, ukuhesabu akiwa anazipiga kumshusha Jux na msanii Diamond Platnumz kupitia namba 2 on trending kwa sababu ipo karibu nao, lakini kipengele kinachobakia sasa ni kumtoa Zuchu kupitia namba 1 on trending, namba 1 on trending ambao toka mwezi wa 7 hii namba 1 on trending ilikuwa ikishikiliwa kupitia viunga vya WCB Wasafi. Yani Wasafi ndio walikuwa wana funguo ya ile namba 1 on trending, nazungumzia Diamond Platnumz. Lakini baada ya Diamond Platnumz kukaa kwa muda mrefu sana, akampisha msanii wake Zuchu, na ni wale wale kutoka kupitia lebo WCB Wasafi ndio ambao wamefanikiwa kushika ile namba 1 on trending. Lakini kwa upande wa Alikiba, yeye ni kama vile alishindwa kabisa kumtoa namba 1 on trending Diamond Platnumz na record joint yake ya Sumu. Lakini kama hiyo haitoshi, wakaja tena na ngoma nyingine ya Love Sound ambayo ameshirikishwa na Mario, lakini pia nayo ikagonga mwamba kumtoa Diamond Platnumz kupitia namba 1 on trending. Ni kama vile kumekuwa kuna ugumu hivi kumtoa msanii Diamond Platnumz kupitia namba 1 on trending, na hii kazi inaonekana kuwa rahisi sana kwa msanii Harmonize kwa sababu tunaona kasi ya msanii Harmonize way ambavyo anakuja kwa kasi ya juu zaidi, means kwamba time yoyote bwana tunahesabia dakika zozote kuanzia saa hii Harmonize anakwenda kukaa namba 1 on trending kwa sababu ngoma ina muda mrefu kupitia YouTube, lakini kasi yake ni kubwa, yani ni siku moja tu na sasa hivi iko namba 4 on trending, yani dakika chache zijazo itakwenda kukaa namba 1 on trending. E bana, lako ni lipi la kuzungumza kuhusiana na ili hapa la msanii Harmonize? Ni kwamba battle la msanii Harmonize na Diamond Platnumz ndio battle kubwa kuliko battle la msanii Alikiba na Diamond Platnumz. Drop your comment, then nitakuja kusoma kwa ile ambalo utaweza kutuandikia. Lakini wengi wanatamani kufahamu, je, ni kweli Harmonize atakwenda kumtoa Diamond Platnumz kupitia namba 2 na kumshusha Zuchu kupitia namba 1? No, ni jambo la kusubiria ile hapa ili kuweza kufahamu, je, ni kweli bwana msanii Harmonize ataweza kuingia kupitia zile rada za WCB Wasafi? E bana, mimi sielewi. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.